Dudumizi. Dudumizi.
Okay, karibu tena mfuasi wa Simulizi Club, tuendelee na Dubwana ili hapa bonge moja la riwaya la kivita la action kutoka kwa Bahati Mwamba. Hii hapa ni Dudumizi ikiendelea kuchanja mbuga, na hii ni sehemu ya 19 ikiendelea kusonga mbele. Mimi naitwa mtoto wa Beka Simba Sefugwa, nikiunguruma moja kwa moja kutoka milima Uluguru. Nikukaribishe kabisa kwa upendo mkubwa tuweze kujua nini kiliendelea, lakini hakikisha umesubscribe na umebonyeza alama ya kengele kwa wewe mteja wetu mpya. Simulizi zetu zinapostiwa kila siku, simulizi mbalimbali za maisha, za watoto, za kivita na za action kama hivi. Na leo tupo ndani ya Sekua, hii hapa ni Dudumizi bana. Hii ni sehemu ya 19 na tunaendelea tulipoishia katika sehemu ya 18 ambapo Mheshimiwa Rais alikuwa amemwita mkurugenzi wa mashtaka akaendelea kumpa na sana risala zake juu ya kile ambacho kinaendelea kinatokea. Moto huko unawaka, moto unawaka Sekua. Mambo yashakuwa hayaeleweki, kwa nini moto, nini ni chanzo? Alafu mkurugenzi aliwahi kusikia iko kitu na kutoa taarifa yoyote. Sasa rais amembana kwenye maswali ambayo alimfanya hadi mkurugenzi abaki anagunaguna na anababaika kile cha kusema. Maanake aliambiwa kuhusiana na hiyo taarifa kwenye taarifa zake za asubuhi hakuwahi kusikia kama anagusia kabisa kuhusiana na kwamba kulikuwa na tetesi za kutokea mlipuko. Sasa Mheshimiwa Rais akawa amembana kwa maswali ambayo akamuuliza kitu kimoja. Kwa hiyo taarifa ya kuhatarisha usalama wa raia ukaona haikuwa sahihi kwangu, Ukaona haifai kuingizwa chumba cha usalama kujadiliwa. Unajua hadi sasa unatakiwa kuwa haupo kwenye hicho kiti
Dudumizi.
kwa sababu umeshahatarisha tena huo usalama wa raia nambari moja na raia wengine wote. Yani raia nambari moja ndio rais mwenyewe, yani kwamba hataki kuwepo kwenye kiti ambacho amepewa cha ukurugenzi wa usalama wa taifa. Basi rais aliendelea kushusha mvua ya maswali mfululizo. Songa nami sehemu ya 19 hapa. Wakati huo alikuwa akisimama kwenye kiti chake, macho yake makali akiwa usoni kwa mkurugenzi ambaye alikuwa amejishika tama kwa hofu. Yani sasa hofu ikawa imeshamwandama, naona sasa leo kabananishwa. Akaendelea kuambia kwamba usalama wa nchi umeushika wewe, kisha wanafuata hao wengine. Yani kiufupi uhai wa nchi upo mikononi mwako. Una rasilimali kila mahali, ndani na nje ya nchi. Una masikio yenye antena za kunasa kila aina ya wimbi la hatari. Una masikio kwenye kila korido ya jeshi lolote ndani ya nchi hii. Yani hata hapa ofisini kwangu najua Berita na Felix, ukiachilia mbali utumishi wao kawaida, lakini ni wanausalama na wanalipwa na ofisi yako, mbali na mshahara wa Ikulu taasisi. Lakini unashindwaje kutoa taarifa kubwa kama hiyo ili tushirikishe vitengo vingine katika jeshi la wananchi na idara za usalama, polisi, idara ya usalama, uhamiaji na magereza? Kwa nini umeshindwa kufanya hayo? Kote huko nadhani tungeweza kupata kubwa zaidi ya hili. Rais akawa anaongea akipiga hatua na kwa kuwa mbali kidogo na meza yake. Sasa akaweka mikono kwenye mifuko ya suruali yake kisha akaendelea, akawa anamwambia kwamba na vipi hivi sasa magaidi wanatumia nafasi gani? Natumia nafasi gani katika hiyo visima kuwaka moto? Uweza kawa na kuona washaanza kuteka na kuua watu kwenye maeneo walioyapanga. Ni vipi kukiwa na matukio makubwa zaidi ya hilo la mafuta na gesi? Uone Sekua inaenda kuwa motoni kwa uzembe wako? Rais alimaliza kwa maswali ambayo yalimfanya mkurugenzi aseme kwamba mheshimiwa, nimekosea. Alijitetea. Rais akacheka na kupiga hatua na kumsogelea karibu zaidi. Akamwambia tatizo la viongozi wa Sekua ni kuomba radhi badala ya kuwajibika. Okay, nikusamehe, kisha saa chache zijazo nchi inajaa mifereji ya damu kwenye pembe zote. Hatia ni kwa nani? Alimuuliza, lakini hakupata jibu. Rais akamwita Alison. Alison alikuwa ni mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya Ikulu. Akasema wafahamishe wanasekua kuhusu kutenguliwa kwa mkurugenzi wa usalama wa taifa na naibu wake. Nafasi hizo zitajazwa na Berita Beluga, na kwa sasa hakutakuwa na naibu. Kuanzia sasa mkurugenzi wa usalama wa taifa atakuwa ni mwanamke na ni huyu aliye hapa pembeni yetu, Berita Beluga. Rais alisema huku akimtazama Chief Staff Berita Beluga ambaye alikuwa ameganda mithili ya mwanajeshi aliye katikati ya maelekezo ya gwaride la heshima. Hata Akasema na wewe mkurugenzi ambaye umeshindwa kusimamia nafasi yako. Akamgeukia sasa yule mkurugenzi akamwambia, na wewe ambaye umeshindwa kusimamia nafasi yako, maagizo kutoka kwako ni kwenda kwenye mashamba yako huko Bagamoyo. Najua ulipanga kuyalima ukishastaafu, sasa yalime sasa, kwa sababu umeshastaafu rasmi. Ukiwa huko pia jitahidi usije kwenye hatia yoyote, kwa sababu sitakuwa na huruma na wewe tena. Wewe rais bwana, rais akawa anamwambia mkurugenzi aliyetangulia, kisha akamruhusu kutoka ndani ya ofisi yake. Mkurugenzi alikuwa anatetemeka, akaamini kile ambacho kinaendelea. Sasa najua mimi na wewe tulikuwa na makubaliano fulani kwa kuwa ulikuwa unaelekea kustaafu. Akawa sasa anaongea sasa na mwanamama, lakini akamwambia, lakini sina namna zaidi ya kuutaka uzoefu wako zaidi na zaidi. Najua mbali na wewe kuwa masijara hapo kabla, lakini ni mwanausalama makini sana ambaye taifa linatakiwa kutambua mchango wako. Umekuwa mara kadhaa ukicheza michezo kitaalamu sana, lakini bahati mbaya hakuna aliyekuzingatia sana. Sasa ni wakati wako wa kuonesha cheche halisi za vile vitengo vyako vya siri. Usizani sikufahamu au nimekurupuka, na wajua ninyi nyote humu ndani. Rais akaongea kwa msisitizo huku akiyazungusha macho yake kwa Alison Felix na Berita Beluga waliokuwa ofisini kwake. Berita Beluga akisema asante sana mheshimiwa rais, lakini cheo ni kikubwa sana kwangu. Berita alionyesha wasiwasi juu ya kile cheo alichokuwa amepewa, kuwa mkurugenzi wa usalama wa taifa sio jambo dogo. Lakini akaambia kwamba kwa sasa ninyi nyote ni vyema msipinge maamuzi yangu na wala sihitaji kupingwa kwa kiasi hicho mnachohitaji. Wewe sasa ndiye taa ya taifa hili. Fumua idara zembe zote na zisuke upya. Nataka ndani ya saa 24 wakuu wa vitengo vyote vya ndani vya usalama wa taifa wawe wameondolewa, hasa kitengo cha operesheni za ndani. Mkuu wa kitengo hicho apewe majukumu mengine. Kiufupi, nataka ufanye kazi na watu wapya, hasa unaowaamini sana. Rais alimaliza maagizo kwa mkurugenzi mpya wa usalama wa taifa, mkurugenzi ambaye alienda kuandika historia mpya ndani ya taifa la Sekua na mataifa jirani kwa kuwa mwanamke wa kwanza kushika wadhifa huo mkubwa kabisa kwenye taifa. Haijapata kutokea ndani ya nchi yoyote ya Afrika. Haya mambo ya Kidude bwana, Rais Samson Kidude. Baadaye akamwita sasa Alison, akamwambia Alison, Alison akatika, naam mheshimiwa. Akatika kwa nidhamu sana, tofauti na siku zingine zote ambazo alizowahi kuwepo. Maana yake aliona kweli hasa hapa sio poa. Akamwambia kwamba siku hiyo ilimlazimu kwa hivyo kwa sababu ya muonekano wa rais, kwa kuwa siku hiyo rais alikuwa yuko serious mno, macho makali, amevaa ule ukanali wake. Bwana Samson Kidude. Alimuona kwamba ni mtu ambaye aliweka kando masihara na tabasamu lake la mara kwa mara lilikuwa limekauka na alikuonekana kabisa ilivyokuwa kama alivyokuwa hapo kabla. Maamuzi yake yalikuwa ni hapo kwa hapo, usiku huo huo anatengua na kutenga mtu mpya, huku akionekana kuwa na mengi aliyoyajua mbali na yale aliyopewa kwenye chumba cha usalama kila alipofika asubuhi. Akamwambia Alison kwamba kuanzia sasa utahudumia idara alikotoka Berita Beluga na utakabidhi madaraka uliokuwa nayo kwa msaidizi wako, lakini ni baada ya kusimamia urushwaji matangazo ya moja kwa moja, uapishwaji wa mkuu mpya usalama wa taifa. Akamwambia, na Alison akajibu kwamba shukrani mkuu. Akamwambia kwamba kazi ya kwanza kama mkuu wa idara zote ndani ya Ikulu, naomba uniitie kamanda wa kikosi cha ulinzi wa rais afike hapa muda huu. Rais aliagiza na haraka aliagizwa, aliondoka. Ofisini alibaki Berita na rais. Berita alianzisha mazungumzo akasema, siku za hivi karibuni naona upo sawa kabisa. Rais akamwambia siwezi kuwa sawa ikiwa nina uhakika sina mtoto hata katika umri wangu huu wa miaka karibia 50. Nina kila kitu lakini sina mtoto. Rais alisema huku akilegeza tai shingoni mwake. Akapiga hatua kukifuata kiti chake. Berita akamwambia pole sana, lakini nafasi bado unayo. Berita alimtia moyo. Rais alinyamaza kidogo alafu akamwambia ninayo, lakini si ya kumpa mimba mke wangu. Akaegama kwenye kiti huku akiyatupa macho yake kwa Berita ambaye naye alikuwa anakaa kwenye sofa baada ya kusimama kwa muda mrefu. Akamwambia kwamba tuliishi na mtoto mmoja kwa sababu niliyakubali matatizo ya mke wangu Hilka. Hawezi kupata mtoto mwingine tena, lakini sikujua kama hata huyo mtoto ni wake na si wangu. Sasa Berita akamuuliza, ulijaribu kuzungumza naye kuhusu jambo hilo? Akamwambia hapana, siwezi kuzungumza naye, na hata nikizungumza naye nadhani haitanisaidia kwa lolote wakati huu, kwa sababu hivi sasa mke wangu kawa ni mtawala ndani ya nyumba na nje ya nyumba.
Kila analotaka analifanya hata kama halina baraka zangu. Rais alisema huku akitikisa kichwa kwa masikitiko kidogo. Alikuwa na mengi ya kusimulia, lakini hakuona kama alikuwa na haja ya kufanya hivyo. Belita akamwambia pole sana, lakini bado unayo nafasi. Akamwambia una maana gani? Rais aliuliza. Belita akamwambia tafuta mtoto, akili yako iwe sawa. Una matatizo makubwa ya kutatua hapa nchini, lakini hautofanikiwa kama utaendelea kuwa na sumu ya ndani ya nyumba yako. Hiyo ni sumu mbaya sana ambayo inaweza kukutetelesha zaidi kuliko karatasi au sarakasi za huku nje. Belita aliteua. Sasa aliponyamaza Belita, rais akamwambia kwamba ni ushauri mzuri, lakini unanishauri wakati gani? Mimi ni rais na kila hatua yangu binafsi ni tope linalotunzwa na wanasiasa kwa lengo la kunitupia kwa baadaye. Ni ngumu kwa kila ushauri utaonipa kwa sababu imekuwa ngumu sana. Sasa rais akanyamaza, kisha akaendelea akamwambia, hata talaka kwa sasa ni kete ngumu zaidi kuisukuma. Wacha nicheze michezo yangu kwanza, kisha nitacheza mchezo wa mke wangu hapo baadaye. Alitua. Sasa binti akamwambia una maana gani? Akamwambia utanielewa, siku sio nyingi utanielewa. Rais alijibu kwa kitazama mlangoni. Alisoni na Brigadia Jenerali Kwame Nyakarungu walikuwa wanaingia. Brigadia akasema kamanda, niko hapa kama alivyoagiza. Alisoni akamwambia kwamba kamanda yupo hapo kama alivyoagiza, kwamba Kwame Nyakarungu ambaye alikuwa ni kamanda wa kikosi cha ulinzi wa rais alikuwa amesimama mbele ya meza ya rais. Akamwambia nipe ripoti ya hali ya usalama huko nje, hasa kuelekea kwenye mkutano wa kesho saa 6 huko Chanika. Rais alimwambia na kamanda akamwambia, Mheshimiwa Rais, hadi sasa hali iko salama kabisa, lakini kuna kitu nilikuwa bado nasubiri uthibitisho wake. Akasema, akamwambia kitu gani iko? Akamwambia kumekuwepo fununu ya kutokea shambulizi, lakini hatuelewi linalenga nini na litafanyika wapi na ni lini. Kwame alijibu. Akamwambia kwa hiyo vijana wako wameshauri nini? Rais aliuliza, na akaambiwa kwamba hadi sasa wanapendekeza tuahirishe mkutano huo na upeleke uwakilishi. Kwame alijibu, lakini rais akatikisa kichwa kukubaliana na kamanda wa kikosi cha ulinzi wa Ikulu, kisha akasema lakini ni mkutano muhimu sana tena sana, na uwakilishi wowote ni kupunguza umuhimu wa mkutano huo. Akamwambia ni kweli, lakini usalama wako ni muhimu sana kwa sasa. Akamwambia sawa. Alijibu, kisha akainuka kwenye kiti na kupiga hatua hadi kwenye sofa na akakaa pembeni ya Belita, kisha akawapa ishara Kwame na Alison, na wao walikaa. Akamwambia kwamba anahitaji kuhudhuria huo mkutano. Alison aliendelea akawa anasikiliza kwa makini, akamwambia Alison, endelea kuandaa hiyo hotuba. Kwame, endelea kuhakikisha ulinzi unakuwa imara. Idara zote za milipuko na uhakika, wadunguaji na response team yote wanaokuwa hapo, hakikisha kwamba over na covert wawepo kama inavyotakiwa. Rais alitoa maagizo, lakini Kwame akadakia akasema, lakini mheshimiwa, akataka kusema kitu, rais akamkatisha akamwambia fanya hivyo, akasisitiza. Akamuuliza kwamba wazi, alimuuliza kwa kijeshi, akamwambia wazi mkuu.
Dudumizi.
Wakati akiwa anaendelea kwa maongezi kidogo rais akasikia anaambia kwamba kamanda wa ulinzi kwa kushirikiana na mkuu wa utumishi pamoja na mkurugenzi mpya wa usalama wa taifa, ikifika kesho, akatoa maagizo sasa, asubuhi nataka kuona Ikulu ina watu wapya na waliopo wote wanatakiwa kupelekwa Ikulu ndogo ya mikoa ya Holili Kusini, Isimani, Zuzu, na walioko kwenye mikoa hiyo wanatakiwa kuwa hapa hadi kufikia kesho asubuhi. Rais akasema Belita, Kwame na Alison walibakia kwa kitazamana na wasijue nini walitakiwa kufanya hivyo, kwa nini akawa anajua. Sasa Samson akamwambia kwamba kwa sasa hamtanielewa, lakini ninyi ni watu pekee ninaoweza kuwaamini kwa sasa, na ipo siku nitalazimika kuwaelewesha, lakini sio kwa sasa. Samson alinyamaza, watu wakaendelea kutazamana. Sasa akasema kwamba Mheshimiwa Rais, kuna tishio lolote kwako? Maana mabadiliko haya ni makubwa sana na hajawahi kufanyika kwa wakati mmoja, inahitaji gharama na muda kidogo. Kwame alijaribu kutia neno, lakini akaambiwa kwamba kwa bahati mbaya hatuna muda wa kueleweshana kwenye hili na hakuna muda wa kuelewesha watu kwenye hili. Kitu kizuri ni kwamba unawaongoza ni wanajeshi wenye utii wa hali ya juu sana. Kwa hiyo wana mafunzo military na parliamentary, hivyo wanajua nini maana ya def conditions, kuanzia def condition 1 hadi def condition 5. Na labda niwaambie kitu kimoja ambacho hata kwa tahadhari tayari nimeshakihisi kupitia vyanzo vyenu vya taarifa.
Bahati mbaya haijionyeshi hadhari kwamba hadharani uhatari wake kama ilivyo hatari halisi. Ikulu yangu ipo kwenye def condition namba 2 na bado kidogo ifike kwenye def condition namba 1 ambayo mshale utakuwa ni wekundu kila kona ya nchi. Nina masikio na macho kila sehemu, hivyo fanyeni ninachowaambia kwa sasa. Rais alizidi kutoa msisitizo na kuwapasha japo wapate mwanga kidogo. Akamwambia kila mmoja atekeleze kile ninachomwambia kuanzia sasa. Yaani baada ya kikao hiki nataka simu zenu ziwe bize sana na kila mwenye chake hapa Ikulu akipange kwa ajili ya kupelekwa kituo kipya. Na la zaidi ni kwamba hata walinzi na wao ni sehemu ya uhamaji huo, isipokuwa wewe Kwame na Davis Njau. Kamanda Kwame akajikuta anauliza, naambia ina maana kuna walinzi wengine? Rais akamwambia ndio, na wataanza kuingia hapa alfajiri ya leo na wataripoti kwako moja kwa moja. Wale walioko huko nje kwa ajili ya kazi waache waendelee na kazi yao, lakini hapa wa hapa ndani na watakaokuwa na mimi kuanzia sasa wataripoti kesho mapema. Ratiba zingine ziache ziwe kama zilivyo, rais alifafanua. Na Kwame alijibu wazi mkuu. Akamwambia kwamba kwa sasa naelekea kwa mke wangu Alison, endelea na taratibu zingine kuhusu uapishwaji wa mkuu mpya wa usalama. Rais aliahirisha kikao cha dharura, wakatoka wote na kumwacha peke yake. Akasimama na kuikaza tai yake, kisha akajiweka sawa na kusogea mlangoni ambapo akakutana na mlinzi wake kiongozi, bodyguard ukwa Bwana Davis Njau. Akamwambia kwamba tunaelekea langoni. Alimwambia, na hapo hapo Davis alibinya sikio lake la kushoto akasema 4848 lango Romeo. Alihitimisha huku akimuongoza rais kuelekea kwenye nyumba aliyokuwa akiishi mke wake na mwanae, umbali wa mita kama 70 hivi kutoka zilipo ofisi ya rais. Walinzi walishajipanga na kuongeza umakini zaidi kwenye njia iliyokuwa ikielekea nyumbani kwa rais, ama kama wao walivyojiita kwa jina la uficho langoni. Hilo ndio jina lilikuwa la uficho. Walipokuwa wakikaribia kuingia nyumbani kwa mke wa rais, Samson akapunguza mwendo na unyonge ukamvaa ghafla. Akilini mwake alitamani kugeuza na kurudi alikotoka, lakini akapiga hatua na moyo wake akapiga konde na kuzidi kusonga hadi alipopokelewa na walinzi wa mke wake. Akamwambia Davis, nisubiri, nisubiri huku nje. Alimwambia na Davis akajibu kama ulivyoagiza. Rais akatabasamu na kuelekea ndani ambapo alipokelewa na handmaid, mtumishi wa kiume ambaye alikuwa akishughulika na upishi wa vyakula na kuweka sawa mazingira ndani ya nyumba ya mke wa rais. Huyo mlinzi ambaye alikuwa alishirikiana na mtumishi mwingine wa kike wakamkaribisha kwa heshima, akamwambia karibu sana mheshimiwa rais. Baada ya rais kuingia akamuuliza mama yenu yupo? Alipouliza akaambiwa alikuwa chumbani mwake. Akaambiwa basi sawa, endeleeni na shughuli zenu, ngoja nimuone kidogo. Rais alisema huku akipiga hatua kuelekea mlango wa chumba cha mke wake. Akanyonga kitasa na kugonga mara mbili bila kuhangaika kutaka kuingia. Akasimama kando ya mlango akiwa kimya. Sekunde chache baadaye mlango ulifunguliwa na Hilka akachungulia bila kusema kitu, akarejea chumbani. Mume wake akasukuma mlango na kuingia. Rais na mkewe, mambo yameshakuwa ya moto sana hapa. Ni nini kinaendelea? Basi alipoingia ndani, Hilka akamuuliza, wiki mbili zote huonekani hapa nyumbani, leo umefuata nini? Alimuuliza wakati Samson akimtupia jicho la ile huna lolote kwangu, yani lile jicho ambalo linasema huna lolote kwangu. Samson alimwambia kwamba nilihisi utanitafuta hata kwa simu ili ujue naendeleaje, kama kufika ofisini kwangu uliona ni kujichosha. Alimwambia, nakumbuka ofisini kwake ilikuwa kama mita 70, sio mbali. Akamwambia najua unaendelea vizuri na kuona kwenye runinga kila siku unapokuwa unahutubia. Hilka akajibu kwa kisirani kidogo. Sasa rais akamwambia mabadiliko yako yanachangiwa na nini? Alimuuliza swali, yani hayo mabadiliko yanayoonyesha Hilka yanachangiwa na nini? Hilka akamjibu kwa kumnyali, akamwambia hujui huko akiweka kando kila kitu alichokuwa akifanya kwa wakati huo, akajifunga kibwebwe na kusimama mbele ya mume wake, jicho juu juu kama kapigwa ganzi ya wakoma. Akamwambia hujui hujui sababu ni nini? Unajizima akili kwa sababu nakulea sana kiasi kwamba sikwambii ukweli. Hilka aliongea na kufoka. Anafoka, alafu Samson akamwambia tambua hapa unaongea na rais wa nchi na mume wako pia, punguza kufoka. Samson alimuonya. Hilka lakini akaendelea akamwambia rais ni huko huko nje. Ukiingia chumbani kwangu wewe ni mume wangu. Kama unatambua wewe ni rais na mimi ni mkeo, kwa nini unipi nafasi kama mke kama wake wengine wa marais? Hilka akaendelea kuhoji kwa kiburi. Unadhani kiburi hiki cha Hilka kinatokea wapi? Nikwambie tu Usikose sehemu ya 20. Hapa ilikuwa ni sehemu ya 19. Mimi naitwa mtoto wa Beka, sauti ya Simba sio fugo, ilikuwa inaunguruma nawe mpaka muda hapa. Nikwambie tukutane kwenye sehemu ya 20 ya Kigongo ikapa Dubwana chini ya mikono ya Bahati Mwamba. Dudumizi linaendelea kuunguruma. Basi tukutane sehemu ya 20 kwa leo. Niseme chao.
Dudumizi. Dudumizi.